Aha.
Hiyo team nilikuwa naipenda sana.
Okay.
Yaani mpaka hadi ushaiona yani uko na future na team.
Aha.
Like nikakuja ikani disappoint. Coach alikuja akani disappoint sana.
Vipi sasa inakuwaje? Kama kawaida ni show yako Tikitaka, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali. Wale walifanya vizuri jana, wale wanafanya vizuri leo, na wale ambao tunaona kwamba na tunawawishia all the best, tunajua kesho watafanya vizuri zaidi, au sio? Leo nimechill hapa na my younger sister hapa, utaweza kumjua ni mwanaspoti, ako na frustration zake za spoti, ako na strength yake ya kispoti. Utaweza kumsikia ujue ni vipi. My sister, hebu jitambulishe.
Mi naitwa Matilda Muhonja, kwa jina ya mtaa wananijua kama Mada.
Mada, unacheza position gani?
Niko na position mbili zenye nacheza namba 10 ama namba 9.
Aha. Okay. Hii journey ya football ilianzia wapi, Mada?
Journey ya football ilianzia, nakumbuka nikicheza Mare na vijana.
Oh, Maren FC. Okay.
Coach Abel alikuwa coach wangu. Sasa like venye nilikuwa nacheza hivyo, nilikuwa nacheza tu na vijana hivyo sasa ndo kuna coach Deno Dennis akakuja akanispot huko kwa vijana, akanichukua, akanipeleka Uweza.
Aha.
Akaniambia kuna timu ya madem hapa pale penye unacheza na maboy si poa, ukuje ucheze na madem ndo ujue more.
Aha. Aha. Okay.
Sasa like me si according to me nikaona hiyo ni kitu ingine poa sana.
Okay.
Sasa mi nikakubali, nikaenda hapo. Coach Deno akakuja akaongea na mamangu, wakasikizana tu poa. Sasa sisi tukaamua tu niende kwa hiyo timu ya madem.
Na.
Kufika huko nilikaribishwa poa, nikatrain nao madem poa.
Aha.
Sisi ndo tulianzisha Uweza Women.
Oh, wewe ndio among my founders wa Uweza Football Academy ya madem. Ah, nice, nice, nice. Umekaa Uweza umekaa sana. Umekaa sana.
Sana.
Kuna time nilikuja kuona mlienda majuu pia.
Sasa hapo
Nasikia uliwavuruga huko mbaya. Aha. Ilikuwa mmeenda nchi gani?
alikuja tulikuwa tumeenda Denmark.
Okay. Denmark mko mmeenda kufanya nini?
Tulikuwa tumeenda trials, tulichaguliwa mimi, tulikuwa tunaenda watu wawili, kijana na msichana.
Aha. Okay.
Mambo ya God nikakuwa kwa wasichana hapo nikachaguliwa, na kuna kijana mwenye alichaguliwa pia.
Aha. Okay.
Ndo tukaenda.
Aha.
Ilikuwa trials, tukaenda tuka perform venye inafaa tu kuperform.
Aha.
Tukapita trials, tukapata sponsorship hivyo.
Aha. Oh, trials ilikuwa, oh, after trials ulikuwa uko shule, so hiyo timu ulienda kufanya, ulienda trials kwao ndio wakawa na sponsor kwa masomo ama?
Like hao ndo walikuwa wananisponsor. Uweza ndo walikuwa wananisponsor kimasomo pia.
But umemaliza shule juzi, mbona hujaenda saa kusign? Nini imefanyika?
Siwezi jua hapo sasa. Sijui nilisikia tu wakiniambia sijui nikishamaliza class 8 nitarudi huko, lakini sijairudi tena.
Aha. Sasa hiyo umemaliza form 4.
Nishamaliza hadi form 4 na bado.
Okay. Okay. Na kwa hii career yako, career ya madem iko na challenges mob. One of the challenges ambayo umepitia unaweza sema ambayo imekusumbua sana, unaweza sema ni nini?
Like unaona kama dem, obvious unafaa tu sometimes unajishughulikia peke yako. Sometimes unapata hauna pesa ya kununua pad, ya kununua mafuta.
Aha. Aha.
Hivyo sasa unashindwa, ndio unaenda tizi, ndio yani umejisacrifice yako yote, lakini sasa hakuna training allowance.
Aha. Aha.
Unashindwa kwani
Wamko mnapewa training allowance Uweza mpaka wakati mlianza kucheza ligi?
hakuna training allowance. Ligi naye tulikuwa tunapewa, na hiyo ni win peke yake.
Okay.
Tulikuwa tunapatiwa 50.
Mada, hizi challenge wewe unaona umezi overcome aje?
Like mimi hata ni venye tu niko na mama tu mwenye ananipatia tu support hivyo, encouragement hivyo, anapenda kuongea na mimi.
Ah. Okay. Aha.
Brother yangu pia anapenda kuongea na mimi hivyo sasa.
Okay. Oh, unaishi na mamako?
Naishi na mamangu.
What about your father?
Ah, babangu mimi sijai muona.
Aha.
Ah, sijai muona hata sijui venye.
Mwambie kitu, labda anaona hii show. Labda atapatana na hii show.
Ah, mi hapo siwezi miss juu sijai muona, hata sijui anakaa aje, sijui ako aje, sijui.
Una miss? Okay.
Eh.
Ushauliza mama?
Ah, ah, mi sijawahi. Hiyo ni kitu yenye inaweza msumbua akili, sitakangi.
Okay, mwezi itamsumbua akili. Mko watoto wangapi?
Tuko sita.
Watoto wa sita.
Eh.
Wewe ndo first born?
Eh, like unaona tuko na step sister wawili na brother mmoja, na kwa tumbo ya mamangu tuko watatu.
Aha. Okay.
Mi ndo msichana peke yake, alafu kuna vijana wawili wenye wananifuata.
Okay. Okay. Do you think kulelewa bila baba imewahi kusumbua ama ushaitamani siku moja ukiona watoto wengine wakiwa na mabuda zao, ushai kusumbua ukatamani kuwa na budako?
Eh, mimi sana. Unajua sometimes hata kuna issues zingine zenye hata unaona mama amekaliwa sana, unashindwa hii sasa nitaanzaje kuambia mami.
Ah, okay.
Una wish ungekuwa na baba at least umwambie, lakini sasa venye hayuko inabidi unanyonga tu nayo.
Aha. Okay, kweli. But si mimi nikaa babako tu. So unakuwa mtu wangu sana.
Yeah.
Eh, wewe ni mtu wangu sana. Mada, kuna time nilikuwa nasikia story. Cause mara mwisho tukiongea na wewe ulikuwa uko Ukunda. Uko umeenda inaitwa Ukunda Starlets.
Eh.
Na uko Ukunda Starlets nasikia hawakukusaini kwa sababu your previous team Uweza walikataa kupeana release. Ni ukweli?
Eh, umekataa.
Kwa nini unadhani?
Like unaona mimi ikukuwa nitoke Uweza.
Aha.
First of all.
Aha.
Hiyo team nilikuwa naipenda sana.
Okay.
Yaani mpaka hadi ushaiona yani uko na future na team.
Aha.
Like nikakuja ikani disappoint. Coach alikuja akani disappoint sana.
Kivipi?
Unakuja unapata umetrain, yani ile yenye umetrain hadi una feel tu kama player wewe uko kwa game.
Mhm. Mhm. Okay.
Wakikuja kutaja hivi kikosi unashindwa hayuko.
Okay.
Na maybe ukikuwa uko kwa first 18 lakini hautacheza.
Okay.
Na like unaona mimi nilimaliza kama regional top scorer. Sasa unajua so unajua hiyo ndio kitu yenye ilikuwa inanibore sana.
Eh, ulikuwa top scorer. Aha. Okay.
The more naona watu wanafunga huku inaniuma, nasema ai, lakini sasa ningefanya si ni kutulia tu.
Aha. Okay. Sure. So hiyo ndio ilikuwa reason ya kutoka.
Eh, nakumbuka denye kuvumilia nilivumilia, unajua madharau madharau kidogo kidogo hivi, lakini nilikuwa
Mhm. Madharau kutoka wapi?
coach alikuwa
Kocha alikuwa anakuonyesha madharau?
unapata sometimes anakuja kama tu amejam nini, unapata sijui ametoka from nowhere huko, anakuja anakuongelesha tu vibaya kwa timu na ni wewe peke yako.
Amejam na wewe? Eh. Okay. Okay.
Unaona hata maplayer wenzangu walikuwa wananiambia na huyu coach amekuchukia aje.
Okay.
Ah, si mimi nasema tu sijui maybe ni hivi na hivi na hivi. Yaani nilikuwa tunaongea tu kitu yenye haiwezi ni discourage hivyo tu.
Aha. Okay. So hapo ndio hiyo ndio ilifanya ukaamua kutoka.
Yenye niliamua kutoka nilivumilia, but yenye niliamua kutoka kabisa, nakumbuka tukienda game Mombasa Olympic.
Eh. Aha.
Eh. Tumetrain tu hiyo wiki nzuri, hiyo wiki moja yote, tuka travel yote, tukafika huko, tukatrain siku ya kwanza.
Aha. Aha. Aha.
Sasa leo game ilikuwa Saturday, game ilikuwa Sunday na saa 5 tukatrain.
Shake off. Mhm. Mm. Okay.
Tukatrain tu poa.
Aha.
Like sijui hata nilikuwa issue gani na coach kabisa.
Aha.
Ah, si coach akaanza hiyo Saturday jioni akaita kikosi.
Aha.
Ah, mi siko.
Okay.
Yaani niko terrace kabisa. Ni kama
Na wewe ndio former top scorer wake. Aha.
nilienda coast tour.
Ulienda lap kuona bahari.
Eh, kuona bahari na kuswim tu hivyo.
Eh. Okay.
Iliniuma nikaenda nikaambia beshte yangu, nikamwambia hii part yenye imefika nimevumilia sana.
Aha. Okay.
Na nikaamua tu nitoke. Sasa unajua nikaambia beshte yangu, beshte yangu akasema wewe tumekuzoea, wewe utarudi tu Uweza sijui nini. Nikamwambia nitarudi, taona basi.
Eh. Aha.
Basi nikakosa hiyo wiki ya kwanza, nikakaa wiki ya pili, nikakaa tu home kwetu.
Okay.
Eh, sasa ndo kocha Ukunda, coach Maingu
Aha.
akanipigia simu akaniambia Nasikia sahii hauchezi, sikuoni kwa kikosi nini nini.
Okay.
Nikamwambia tu coach ni mambo tu mingi mingi nini, akasema unakaribishwa Ukunda. Nikaamua tu nijitume huko Ukunda huko Coast.
Okay.
Kufika huko kukaribishwa tu obvious, unakaribishwa tu poa na maplayer, tukatrain tu poa.
Aha.
Nini wiki ya kwanza ya pili, Coach Maingo akaniita na TM Wekesa akaniita akaniuliza, na release yako uko nayo?
Aha. Aha. Aha.
Nikamwambia release sina, lakini kitu yenye mi najua sina contract na Uweza, sikuwahi sign contract na Uweza.
Aha. Aha.
Akasema basi hiyo itakuwa more easy kupata release.
Mhm. Aha.
Nikamwambia ebu sasa. TM akaniambia uko na namba ya coach wenyu ama CEO wenyu? Si mi nikampea namba, akasema inafaa atume request.
Aha.
Si unajua tu obvious tu lazima utume request kwa team unataka huu player.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Okay.
Nikamwambia sasa ukitaka ku nani request, pigia coach Stamp akupee pale penye unaweza request ni mambo ya release.
Aha. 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 Okay.
Sasa then mi nikawacha tu hapo. The next day after zoezi TM ananiita ananiambia, coach wako hatumuelewi. Nikamwambia mbona humuelewi?
Aha.
Ati tunamuuliza mambo ya release, tumemuuliza pale penye tunaweza requestia release yako, hataki kupeana.
Okay.
Nikamwambia mbona hataki kupeana?
Mhm.
Akasema ati anasema ati wewe ni player wa academy.
Okay.
Mpaka huyo TM akamuuliza unataka pesa ngapi ndo uachie Matilda?
Aha.
Kocha hataki kusema, anasema tu huyo ni player wa academy, mkuwe tu ready, sijui kwa nini.
Aha.
Anaambia kukuwa ready ni nini? Unataka pesa ngapi?
Okay. Okay.
Asemi.
Okay.
Sasa si ndo hivyo tu ndo ikakuwa.
So ikabaki tena umetoka tu Ukunda kwa sababu haungeweza sign ndio ukarudi mtaa.
Mimi kutoka Ukunda si like sikuwa napenda kutoka.
Unadhani wewe ukikaa, unadhani kwa nini your former team Uweza inakataa kutoa release yako?
Mi actually sijui kabisa lakini like
Unajua kwa football, nitakwambia hivi. Kwa football timu inaweza katalia mchezaji kama yeye ndio tegemeo wa timu na wana feel hawana mtu mwingine. Sawa? Hiyo ndio the main reason. So sijui wewe, lakini wewe unasema ulikuwa tegemeo mkiwa regionals. Wakati mlipanda Div 1 haukuwa unatumika. So unadhani kwa nini ukawa unanyimwa release yako?
Like unaona venye nilienda nilitravel Denmark ndo nikapata mzungu mwenye ananisponsor kila kitu nini hivyo.
Aha. Aha.
Sasa like kuna barua yenye nilikuwa naandika huko Uweza every month nilikuwa naandika barua natuma, naandika barua natuma, napatiana kwa ofisi wanatuma.
Aha. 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 Unamtumia huo sponsor wako? Okay.
Sasa mi like mi nilikuwa naandika tu barua hadi sometimes najiuliza, hii barua naandika inaenda wapi nini?
Aha.
Yaani hata hatu communicate, ilikuja ikaisha kucommunicate na huo mzungu.
Oh, sasa ikawa wewe communicate nao direct, ukitaka communicate nao lazima through Uweza ndio uongee nao. Okay.
Sasa ndo hivyo, yani sikuwa naelewa kitu yenye naendelea.
Oh, okay, hiyo napata. Ushaikatiwa na coach?
Ah, mi sijaikatiwa na coach. Kitu yenye mi najua ni coach ni mtu mwenye unampatia respect.
Aha. Aha.
Sasa akikam grao kama anakukatia, obvious hawezi kukuambia sijui mada ruka icon na yani akili yako ina ring. Sasa huyu ananiambia nini na ni boy wangu ananiambia nini hivyo.
Na ni boy wangu. Okay.
Sasa ndo kitu kama hiyo ndo na avoid staki.
Aha. Okay. Mada, kuna stories zimekuwa sana kwamba timu za mademu, yani wengi wanakuwa ni malesbian. Sijui kama ni ukweli ama unaweza semaje kuhusu hiyo story.
Hapo kwa malesbian mi naona tu ni lifestyle ya mtu.
Okay, lakini wako?
Wako malesbian wako wengi.
Okay.
Mafootballer kuna malesbian wengi sana.
Okay.
Nimeenda Ukunda nimepata lesbian. Uweza pia walikuwa.
Okay.
Hizi timu zingine pia wako.
Okay.
Sasa ni lifestyle tu. Yaani hata hiyo ndio kitu yenye sasa tushazoea.
Okay.
Tushazoea kuona.
Oh, so nyi hiyo you affect hata mkiwa grao.
Haiwezi tu affect. Kitu yenye nani?
Ushaikatiwa na demu mwenzako?
Hapana.
Ai, mimi hapa.
Mbona unacheka? Sema unapenda mandume.
Ah, like mi hata mi naonaga ni kama
Eh?
anaonaga hiyo ni kitu gani sasa utaendaje kwanza kuambiaje mama ati mama ndo huyu chali yangu sasa na ni demu mwenzako.
Okay. Eh.
Mi sitaki kitu kama hiyo.
Okay. Eh.
Sasa
Okay. Lakini ni vitu umeona zinafanyika.
ziko.
Okay. Kuna sahii kuna window inafunguliwa. Mimi nikikuita hapa mara ya kwanza tukiongea naye kwa simu ulikuwa unaniambia mazee ball inanifrustrate, mimi nataka kuachana na ball, sijui nini, Uweza sijui ananifanya hivi na hivi, nataka kuacha hii ball. Una wazimu nini? Uweza ndio kuchagulia talent?
Like unaona,
Eh.
unajua sasa kama team mob zimeniita, like sasa hiyo release ndo shida.
Eh.
Unaenda enyewe una train, wanakuuliza release, uko na release, unashinda utaambia nini coach?
But I think nadhani nimeona kadi hizi kadi za ligi huwa ina season ikiisha, I think huwa ndio contract ina expire kwa sababu hii ligi yenyu inaenda mnacheza per season, si am sign contract. Huja sign contract, so kwa sababu huja sign contract na think season ikiisha basi mambo yako imeisha, ile kadi iki expire, kadi ya federation iki expire ndio hivyo hivyo. So ijakuwa hivyo kwako.
Unaona like Uweza wanatumia ile kitu yenye inajiita system. Hii system ikiisha
Oh, system ya federation najua ile hiyo inakuanga kama una request.
wanatumia.
So kwa hizi timu zimekuita washai request alafu Uweza uka decline ku accept. Umetoka wakutoe kwa system yao.
Sasa hiyo ndo shida sasa, ndo sijui mbona kocha anakataa kunitoa kwa system ya Uweza.
Oh, hataki kukutoa system ya Uweza.
Sijui mbona.
Okay.
Juu kuna day yenye hadi nilimpigia, bado nilikuwa Ukunda, nilimpigia nikamwambia aje coach, umesema juu mi najua sina contract, sikusign na wewe contract mahali. Mbona usiniandikie release nijue tu wenyewe umeniachilia.
Okay.
Coach akakuja akaniambia aje ati mi sina shida na wewe, wewe unaweza enda timu yoyote.
Okay.
Nikamwambia sasa kwenda timu sijakataa, nitaenda, lakini sasa ukiniitisha release nitapeana nini?
Okay.
Akasema oh, wewe ukitaka tu unaweza enda tu timu yoyote sijui nini. Nikamwambia shida ni hiyo contract coach, nini nini. Akanikatia simu.
Okay. Akakukatia simu. Do you think coach wako alikuwa Stam? Do you think alikuwa anakupenda sana kama mchezaji wake ndio kwa maana hataki utoke Uweza? What's your take?
Kunipenda alikuwa ananipenda, like sijui nini ilihappen hiyo venye tulipanda Div 1.
Okay.
So far hadi sahii sijui Div 1 naweza sema nilicheza kitu kama game 4, sijui ni 4 ama 5.
Aha. Ulifunga bao ngapi?
Nilifunga bao moja nakumbuka, na ni hiyo siku like sijui ni nini iliniingia.
Ah.
Juu hadi nilikuwa mi ni ile player mwenye unaweza nianzisha na ni perform vizuri.
Ah.
Ukinieka bench like ndio naweza ingia, like unanipatia ile moral.
Aha.
Sasa yeye alikuwa anakuja ananiambia warm.
Ah. Eh.
Unaenda unatoa huyu, hajaniambia venye nafaa nicheze.
Okay.
Sasa nashindwa nitachezaje?
Wako wanakupea instruction.
Sasa naenda tu nicheze tu, bora watu wameniona tu nimecheza.
Okay.
Hivyo tu inaniuma, lakini sasa hakuna kitu yenye nitafanya.
Do you still believe kwamba vitu zinaweza kuwa poa na urudi kwa ile peak ulikuwa mkiwa regional? Hiyo focus bado iko?
Mi bado niko na focus, najitambua.
Hii ball, hii talent yako unaisukuma ili ufurahishe nani?
Mi first of all nataka kuencourage hawa madem wenzangu, hao wenye my youngest.
Okay. Okay. Ndio. Aha.
Like wakuwa wananiona waseme nataka kukua kama Mada.
Eh, kweli.
Nataka kufanya nini? Juu hadi regionals nilikuwa watu washaanza kuniita mentor.
Eh.
Nilikuwa mentor wao.
Okay. Ah, mabao ulikuwa unatingiza kutingiza.
Nilikuwa mentor wao vibaya sana. Sasa like ikafika mahali Sijui hata nini iliingilia.
Ah. Aha.
Nikaamua ni post FB, nikasema mimi nimeacha ball.
Nakumbuka niliona, si hapo nikakuja inbox nikakwambia acha ujinga wewe.
Nilipost. Watu wananiuliza, "Oh, Menta, mbona umeacha mpira sijui nini?" Namwambia tu personal issue, personal issue. Sikutaka kuambia sijui nini ni personal issue. Mtu kama Coach Badi, Coach Solo ndo nawaambia.
Na hao Coach Badi, Coach Solo unajua ndio the best, unajua. Watu wangwana sana, Badi, Solo. Au pale ukosi advice.
Walikuwa tu wanani encourage, wananiambia hufai uache ball nini na hivyo. Sasa hata Coach Solo alinitafutia team Kangemi. Nikaenda nikatrain huko. Vitu hazikuenda poa, like unaenda, first of all mimi kama player niliona hizo challenges. Hizo mabao ni mingi sana. Wanafungwa like ai, mpaka hadi nikaenda nikauliza Coach Solo, hapa naye. Akaniambia tu
Oh, team haiko stable.
I think ni venye maplayer walitoka. Sasa maplayer wenye wako nao ni wenye maybe wanacheza regionals.
Okay.
Sasa kitambo wa catch up na Premier itakuwa hard kwao.
Oh.
Sasa nilienda hapo kutrain, nikatrain tu na hao hivyo tu.
Okay.
Sasa
Uko na hapa team haiko fit. Standard haiko.
nikasema alafu tena management yao, na mi ni dem, inafaa unajua tu vitu za dem zenye anafaa kuwa nazo hivyo, mafuta nini.
Yeah.
Unajua inafika mahali hufai kutegemea mam sana.
Kweli.
Unajua sasa mamangu ndo kila kitu, yeye ndo analipa rent, yeye ndo anatukulisha nini. Vitu zingine hata haufai kutegemea, kununua nguo, kununua mafuta, kunyoa ama kushuka.
Aha. Aha. Aha.
Sasa unaona vitu kama hizo ndogo ndogo.
Hawezi ni mbao tu, wewe unanyoa mama.
Hakuna mbao, nilikuwa nashuka.
Mbao tu mama.
Mbao, saa hii na hii uchumi mbao kweli. Sasa
Wazee unanyoa na expensive.
sasa ndo hivyo sasa.
Okay.
Nikasema haiwezi, nikapigia Coach Solo nikamwambia, Coach Solo huko ni noma.
Aha.
Akaniambia, huko pia mimi nilijua ni noma.
Aha.
Nikamwambia sasa mbona ulinipeleka kama unajua ni noma? Si nilikuwa nataka usikae idle huko home.
Kweli, kweli.
Unajua kuna vitu zenye nani. Nikasema sawa coach, nimekupata.
Sasa tuko expect team gani?
Timu yenye nataka kwenda ni Makolanders, nataka kusign huko Makolanders.
Huko ndo una join.
Ndo hata kesho coach alinipigia simu. Nakumbuka alinipigia on Saturday.
Aha. Okay.
Alinipigia na ni coach Kudush. Hiyo timu yenye najiita sijui ni Kudush.
Aha.
Huyo coach demu wake ndo alinipigia simu akiniambia, mam, kuja kuna timu Makolanders inachukuliwa na FC Leopard hivyo sasa.
Aha. Oh. Oh, inakuja inaenda kwa FC Leopard Ladies.
Kuja sasa ujoin hiyo team.
Okay. Okay, nice.
Sasa
Nataka ujoin. Mimi na miss kukuona ukicheza ball.
hata
Nataka nikuone sana ukicheza ball.
pia mi na miss sana.
Lakini pia kidogo nini ambayo inakuanga imekukeep away na relationship, stories za ma relationship au kuangi active sana? Sijaona yani, labda unafanya chini ya maji juu unaniogopa.
Hapana, sikuwa chini ya maji.
Aha.
Like mi nilikuwa na boy.
Aha.
Siwezi danganya, nilikuwa na boy vizuri tu. Sasa alikuwa away. Sasa hata sometimes una feel uko lonely sijui nini. Si nikakuja tu nikaadapt hiyo.
Okay.
Hiyo. Nikasema kama naweza ishi bila huyu kijana, si naweza ishi maisha yangu peke yangu.
Oh.
Nikaona ni kama hawezi nisaidia.
Okay. Okay.
Ukimpigia simu anasema yeye hana pesa. Na saa hiyo umeacha mpira, hauna kazi. Yaani hata huna bob, unataka kununua kitu hauna doo.
Okay. Basi pia ni mchezaji?
Yeye ni mchezaji.
Pia labda ana struggle tu kama wewe.
Lakini sasa mbona alinikatia? Angeniacha kama anajua angekuwa ananiprovidea. Lakini sasa niliona ni kama hiyo ni kitu yenye haiwezi nisaidia kabisa. Juu sometimes inaenda kwa uanze kupata mimba, iharibu career na mi sitaki.
Okay. Oh yeah.
Mi sasa nataka nikisha prosper maisha yangu ikuwe tu poa. At least mtoi akuje pahali penye inaitwa nyumba. Si ati pahali penye mna struggle, unapigia mama eti mama mtoto amekosa pampers, mama mtoto sitaki kitu kama hiyo, sitaki kusumbua mamangu.
Okay.
Nataka tu akikam do iko, anakaa mahali papoa hivyo sasa.
Okay. Aha. Aha.
Ndo sasa najiavoid vitu
Aha.
Naamini bado nyota yako iko bright. Naamini bado uko na hiyo chance ya kugo places.
Asante.
Naamini sana. Na hizi vitu yenye wasema hii kwenye mwa release na nini nini, naona ni mambo madogo tu. Unajua ni vitu za muda tu. Hizi ni frustrations za career. Una train?
Personal training tu. Sometimes niamke, sometimes niamke niende rodi.
Unapiga personal training? Okay.
Sometimes niende gym hivyo tu.
Aha. Naamini utawachukua tu bado. Mimi nataka kuona sahii umepanda level lingine na nikuone unapiga mabao kama kawaida. Kwa wale madem ambao walikuwa wanakuona kama mentor, ongea nao sahii tukimalizia.
Naweza ambia kwa mademu wenzangu, msiwai lose hope. Hii maisha ni kupambana tu. Sasa msiwai lose hope. Kama mimi ningekuwa ku lose hope, ningekuwa nisha lose hope. Lakini sasa sahii nilisema siwezi lose hope juu kuna watu wenye wananitegemea nyuma. Unaangalia situation yenyu venye iko, usiwai lose hope kabisa. Never give up.
Mada, mimi nakupenda sana.
Asante.
Na najua hii talent inaweza kupeleka mbali. Your coach wako wa kwanza umesema Abel.
Coach Abel.
Abel tumecheza naye alikuwa goalkeeper.
Alikuwa kipa, eh.
Umeona? So tumecheza naye matona kibao.
Huyo ndo coach mwenye nilisema nikimake it kwa life, huyo ndo coach mwenye nitampelekea mpira, nimpelekee vitu, yani hizi vitu za ball.
Watu aendelee kuonyesha mkono.
Yani nirudishe shukrani. Juu ni yeye ndo alinifundisha control, alinifundisha venye nafaa ni deal na watu hivyo.
Kweli. Aha.
Already pia coach Deno nikakuja huku kwa madem pia akaanza kunifundisha.
Akaku.
Sana sana ni coach Abel.
Okay.
Nakupenda sana coach.
Au sio?
Eh, mm,
Najua amesikia. Mada sina sema big up sana, thanks kwa kukam.
mm.
Tunakuwish all the best.
Asante.
Makolandas, niko ready kuja kukuona, niko ready ukisign kama player, mimi na sign kama super fan.
Karibu.
Nikuje nikuone ukicheza, unajua. So na yote inawezekana, au sio? Big up sana.
Nashukuru.
Keep doing it. Sawa?
I will.
Poa.
Asante.
Wazi jo. I say big up sana kwa coach show. Tupatane kwa the next video. Director wangu anaitwa Jemo, mimi naitwa Mike Mzea. So kama vipi, itakuwa poa sana ukisubscribe, ukilike, ukicomment, ukituambia nani ambao una feel anafaa come through kwa show, au vipi? Leo tumekuletea mada Matilda, mjua ni striker anaipiga kindume ndume, au vipi? Na kesho pia tutakuletea mwingine, au vipi? Kwa sababu aim yetu ni kukuletea wewe, tunafanya kazi yako wewe kukuletea wale mastaa ambao walikuwepo na wenye wako na wale ambao nyota yao inang'aa kesho watafanya vizuri, au sio? Tupatane kwa the next video.